Imekusanya zote tatu, rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'buduhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun. Rabbu samawati wal ardi, Mola Rabbu rububia wa mbingu na ardhi, wama bainahuma fa'buduhu, matlubun alibada wa fi hadhihi alilahia, ilahia iko hapa. Wastabir liibadatihi, ilahia, wastabir liibadatihi, usubiri katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ibada ni ilahia. Hal ta'lamu lahu samia, kuna afananaye na Mungu kwa majina yake na sifa zake. Hadhihi tauhidul asma'i wa sifat, ziko katika Qur'ani, ila mtu awe amekatikiwa hataki kuziona.
Sawa, shukran. Swali?
Suala hapa twamuuliza tena Sheikh Ahmad Muhammad Mselem au mwingine atakujibu. Wakati Mwenyezi Mungu anaposema inna rabbakumullahu, Mola wenu, Rabbu wenu ni Allahu. Je, ni watu wawili hawa? Swala la kwanza. Swala la pili, faabudu, mwabudu nani? Rabb. Rabb, nyinyi mwasema ibada ni katika uluhia, na Mwenyezi Mungu dhamiri airudisha kwa Rabb, huku huku kwa Rabb. Je, sitakuwa hiyo hiyo uluhia yatakiwa ifanyike na ipitike kwa huyo huyo Rabb? Huyo huyo Rabb ndio Allah na Allah ndio Rabb.
Nipa mimi ameniita mpenzi wangu, nimefurahika sana sababu sisi kweli ni wapenzi. Maulaya, nakwambia kwa kifupi, Rabbu ni Mola almaabudu. Sasa hawa baada ya kunena Rabbu, lakini ibada wakaikataa. Ndio Mwenyezi Mungu sema nyinyi mwakubali Rabbu kisha tufakuna, akubali Rabbu takafanya yote. Ndio tukasema yagawanywayo hapa si Mungu, igawanywayo ni misimamo ya watu katika Mungu. Si lazima mtu asiyefahamu afahamu. Kuna wengine watafahamu, kuna na wengine hawafahamu. Ndio ulimwengu ulivyo.
Inshallah. Swali la mwisho inshallah.
Ndugu yangu Mselem asema Rabbul maabudu, Rabb mwenye kuabudiwa. Sasa yaonesha huyo Rabbul maabud ndiye huyo Allah. Kwa hivyo ibada haitakiwi kugawanywa. Hiyo taksimu haitakiwi kugawanywa. Kwa nini mumeigawanya?
Leti nimwambie mpenzi wangu mwenechu, sisi tuko pamoja, sijui yanayotuweka mbali ni yapi. Wewe haya yako hujayakataa, Rabu umekubali iko, na Rabu ilisemwa na watu ambao kwamba hawakukubali ilaha wako. Tumetaja kina Ibilisi walisema Rabbi, kina Firauna walisema Rabbi, mushriki Quraishi walisema Rabbi, kisha basi mbona hamuji na huku mukakamilisha? Hawakamilishi mpaka misimamo yao iwe safi kwenye mambo matatu kuhusu huyu mmoja, Rabbi samawati wal ardh. Tabu iko katika kumwabudu, tabu iko katika kumsafisha kwenye majina yake. Ndipo tunapong'ang'ania, na mimi nataka unisaidie kwenye hili. Tung'ang'anie watu wamwabudu Mungu peke yake kama wanavyotamka kwamba Khaliq ni peke yake. Naam.
Shukran, shukran. Basi alhamdulillah tumesikiliza kwa upande wa mashekhe maswali yao. Sasa tutatoa nafasi ya maswali kwa wasikilizaji, baadhi ya maswali machache tutasikiliza.
Utauliza tu swali mara moja. Naam. Kwa haraka haraka inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Jina langu ni Ahmad Jamal. Namuuliza shekhe alosema Firauni amekubali Rabbu kwa kuwa ana rabbukumul a'la. Je, alikubali uluhia aliposema maalimtu lakum min ilahin ghairi?
Haya, sawa sawa. Kuna kusema yule bwana niuliza mimi bwana, mimi mwangu kabla ya mwanangu, asante sana kwa suala yako ya ikhlasi. Nimefahamu mimi kwa kwamba ni mtu mzima, wewe huniulizi kunipinga, waniuliza kuniunga mkono, kwa sababu umesema Firauni amesema hal alimtum min ilahin ghairi, alikuwa akiwakataza wale kumwabudu mtu mwingine. Hili jambo la ilahi lisende kwa asiyekuwa yeye Firauni. Tumefahamu? Ni hayo mwanangu.
Haya, swali lingine inshallah kwa wasikilizaji. Kuna swali lolote inshallah? Kule inshallah. Njoo karibu haraka. Njoo hapa karibu tafadhali, haraka haraka tupate muda kidogo. Tafadhali. Oh, ngoja. Patie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, swali langu ni nauliza Shekhe Msala. Je, shekhe, unaongea na wao, unajua wamesoma Qur'ani tafsiri, wamesoma mustalah hadith, wanapata mzuri, ama unaongea na watu katika wakati ule ule unawafunza na wakati ule ule mnashindana?
Kuna swali jingine, nafikiri swali hilo halihusiani na maudhui.
Ngoja ngoja ngoja, kwa hisani yako, ngoja kwanza, nitajibu vizuri, nitajibu vizuri na watu watapata faida.
Haya inshallah.
Bwana, tukiwa twashindana pande mbili, tusiweni warongo, tusiweni watu wa kuvundia watu heshima zao.
Inshallah.
Abdul Qadir ni msomi alal aqali, yule Al-Ahdali mwingine kule ni msomi, huyu Ahdali mwingine ni mpia kwangu, simjui. Kwa hivyo I presuppose ndugu yangu kwamba hawa waliokuja hapa wanavioni, hasa wale mwenye kilemba pale, ni wasomi. Kwa hivyo maneno yetu ni sio kwamba wajua kusoma, ni kwamba wameyakubali walioyasoma kulingana na tunavyofahamu sisi, wameyakubali kulingana na ufahamu wao. Twafafanuliana ufahamu, hatutukanani. Na nyinyi mwaona akisimama mtu ambaye kwamba kidogo elimu yake iko chini, alete farakano hapa, lakini akizungumza mtu mwenye uzito wake, twafika kwenye bandari. Hawa maadali wawili hapo mumewaona wako katika laini sawa sawa. Kwa hivyo tuheshimiane, tufahamishane. Naam.
Naam, kuna swali jingine inshallah. Swala tulisema kulingana na mada iliyoko hapa. Usiulize swali ambazo hazina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu haswa, nashangaa vile tulikaa hapa kama sisi wote ni Waislamu ama sisi si Waislamu. Maana yake ni kwamba tukienda kuswali dhuhuri yaingia hivi sasa,
Swali.
tutasimama nyuma ya imamu mmoja, tutakuwa tumwabudu nani? Mola mmoja ambaye ndio huyo atakupekesha tauhidi, ama wengine watasimama katika hiyo safu?